Zaidi ya mapadre 650 wa kanisa la Anglican Diocese ya Ruvuma wamekutanishwa ili kupumzika katika utulivu baada ya kufanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu. Hayo yamewekwa wazi na askofu wa kanisa hilo Diocese ya Ruvuma, Raphael Haule, kando ya ukumbi wa kanisa la Kristo Mfalme lililopo wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, ambapo amesema.
Kwa hiyo na sisi tumewaita hapa waje wapumzike, wafundishwe, watafakari upya wito wao na utendaji wao wa kazi katika maeneo wanakofanya huduma.
Aidha, Askofu Haule amezungumzia umuhimu wa mapumziko hayo yanayochukua takribani siku 4.
Katika kipindi hiki ni muhimu sana kwa watumishi wa Mungu kukaa na kutulia na kumsikiliza Mungu aliyewaita na kupima utendaji wao wa kazi, lakini pia kuangalia maisha yao ya kiroho, ya kiimani na yule ambaye wanamtumikia, ambaye ndio Mungu mwenyewe aliyetuita. Na Bwana Yesu anawapa fursa hii waweze kujipima wenyewe huduma wanayoifanya, lakini wakati huo wanapata nafasi ya nguvu mpya. Wakitoka hapo wanatoka na nguvu mpya, kwa sababu watakuwa wamekaa na Mungu, wametafakari neno lake, wametafakari wito wao. Kwa hiyo wanapoondoka, wanaondoka wakiwa wameiva kiroho, kiakili, kimwili, na wanakwenda na nguvu mpya.
Kasisi John Haule anayehudumu katika kanisa la Mtakatifu Stefano Songea mkoani Ruvuma na mhasibu mkuu wa kanisa hilo Dayosisi ya Ruvuma wakatia neno.
Mmefanya kazi kwa muda mrefu, lakini tunamshukuru Mungu nasi tumepata nafasi sasa ya kupumua katika mambo yetu. Tunamshukuru sana Baba Askofu, tunamshukuru na askofu mstaafu ambaye alikuja kutulisha neno la Mungu, kuja kuzungumza na sisi, amefanyika baraka sana kwenye maisha yetu. Na unaona wachungaji huko nao wamekaa katika utulivu, pamoja ni kipindi cha mapumziko, lakini kila mtu anafanya matafakari yake. Hii inadhihirisha dhahiri kwamba ni kweli kile ambacho tulikuwa tunakifanya kimegusa mioyo yetu, na tunaamini kwa namna moja au nyingine tukitoka hapo tutakuwa tena tuna nguvu mpya, tutakwenda kwa hali mpya, lakini tumepata nafasi sasa na sisi ya kujirekebisha kama wachungaji. Unajua, unapofanya kazi muda mrefu kuna vitu vingine unaweza ukavisahau. Kwa hiyo faragha hii imetupa nafasi ya kutukumbusha sehemu ya wito wetu.
Utulivu wa wachungaji umeweza kuwa na faraja kubwa kwa wachungaji wenyewe, lakini pili, kuwaleta wachungaji pamoja. Kuna wengine walikuwa hawajawahi kuonana kwa sababu dayosisi yetu ni kubwa, lakini tunashukuru kwa Mhashamu Baba Askofu kuandaa utulivu huu wa wachungaji, umeweza kuwaleta pamoja na umeweza kufahamiana. Lakini pili, tatu, wanaweza kuwa wanajua, wanafundishwa na kuelimishwa majukumu yao katika mtaa, kwamba padre unapokuwa kwenye mtaa una wajibu wako ni nini, unawajibika, unatakiwa kufanya nini kwa ajili ya maendeleo ya dayosisi yako.
Utulivu huo wa makasisi au mapadri kama wanavyojulikana katika dayosisi hiyo utadumu kwa siku 4, huku askofu mstaafu Donald Mtetemela akiwafunda hatua kwa hatua. John Israel, Banda TV, Ruvuma.
Kanisa la Pentecost Assemblies of God Tanzania PAG limeandaa kongamano la umisheni linalofanyika kwa siku tatu jijini Dodoma. Mwanzilishi wa huduma ya Sifani na makanisa ya Elishadai duniani, Pastor Sirini, akiongozana na timu yake, ndiye anayewafunda viongozi hao wakuu jinsi ya kupanda makanisa.
Hello, Chungaji.
Mchungaji,
What are you doing?
wewe unafanya nini?
We must give birth to Chungaji.
Ni lazima mzae mchungaji,
That is where church planting begins.
na hapo ndipo upandaji wa makanisa unapoanzia.
It doesn't begin from America.
Hauanzii Marekani,
It doesn't begin from outside.
hauanzii kule nje, unaanza na wewe.
It begins with you. Bwana Yesu asifiwe. Number 3,
Jambo la tatu,
we saw a sheep or a believer.
tumeona ya kwamba kondoo au mwamini, na tumemwona mchungaji,
We saw a shepherd. And let's talk about the church.
na sasa ngoja tuongelee juu ya kanisa.
Let me ask you a question.
Ngoja nikuulize swali.
Is church an organization or an organism?
Je, kanisa ni taasisi au kanisa ni kiumbe kilicho hai?
It is a body. It is a body.
Kwa hiyo hiyo ni
Body. It's a body.
huo ni mwili. Kanisa ni mwili,
The head of the body is Jesus.
na kichwa cha huo mwili ni Yesu.
Amen. We are different organs in the body.
Unajua kuna viungo mbalimbali ndani ya mwili.
This four walls is not the church.
Hizi kuta nne hizi sio kanisa,
We are the church.
bali sisi tuliomo humu ndani ndio kanisa.
Amen. Every living thing bears fruit.
Kwa hiyo kila kitu kinachoishi kinazaa matunda.
Say it slowly. Every living thing bears fruit.
Kila kiumbe kilicho hai kinazaa matunda.
Amen. Sheep give birth to sheep.
Kondoo anazaa kondoo,
Shepherd give birth to shepherd.
mchungaji anamzaa mchungaji.
Church should give birth to.
Kanisa linapaswa kumzaa nani?
Sirini ameongeza kuwa ili kuleta matokeo tofauti lazima mtazamo na utendaji vibadilike.
And through this conference, not only the nation of Tanzania will be blessed,
Kwamba maombi yetu si tu kwamba taifa la Tanzania litakuwa limebarikiwa,
God should raise your nation as a leader in the entire continent of Africa.
na ni kwamba Mungu akaliinue taifa la Tanzania liwe ni taifa la kiongozi katika bara lote la Afrika.
Amen.
Amina.
But for this to happen,
Lakini ili jambo hili liweze kutokea,
if we are going to do the things the same way we have been doing
kama tutaendelea kufanya mambo vile vile tulivyokuwa tukifanya
and expect different results, it's not going to happen.
na ukategemea kupata matokeo tofauti, hilo halitatokea.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa umisheni na uinjilisti wa kanisa la PAG Tanzania Dr. Damanius Thomas, ambaye pia ni askofu wa PAG mkoani Mbeya, amezungumzia umuhimu wa kongamano hilo na wajumbe wanaoshiriki.
Kwa hiyo hapa tumewaalika maaskofu wa majimbo yetu na waangalizi wa wilaya zetu pamoja na kurugenzi za kanisa zipo, wako hapa wote, na wachungaji na maaskofu wastaafu, kwamba tuje tusikie kwa pamoja, tupate mguso kwa pamoja, na tupate kujikumbusha na kujipima kuona kama tunaenda vizuri au la.
Na kama hatuendi vizuri, wapi tumeacha njia na tumeacha kufanya nini? Ndo sababu tuko hapa kwa kujikumbusha tena kurudi kwenye mstari ili tufanye agizo kuu la Yesu kuwa hai ndani ya kanisa.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji William Msuya, natoka Arusha. Ni mchungaji wa kanisa la Arusha mjini, sehemu wanaita Unga Limited, na nimekuwa mchungaji sasa kwa zaidi ya miaka 45 kwenye kanisa moja hili hili la PAG, ingawaje nimefanya kazi sehemu tofauti. Ile method ile utaratibu huyu bwana anaotufundisha, kama washirika wakifundishwa vizuri, wakijua kwamba wanatakiwa kuzaa, na mshirika akajitahidi akaleta mshirika mmoja mwenzake kwa mwaka mmoja, inawezekana. Mchungaji kukaa na kanisa atoe mchungaji mmoja, hata kama ni wachache washirika, kwa mwaka anaweza.
Siri
Siri ni kuzaa, ni kumwomba Mungu akufundishe namna ya kuzaa. Yeye ametoa jawabu pale, mimi nimeona ambalo mimi nimeliona ni kweli, na ndio maisha mimi nimeona kwamba huwezi kufanya chochote kama hujaomba. Ukiomba Mungu akuonyeshe namna ya kuzaa matunda utazaa, namna ya kuleta mchungaji utaleta, namna ya kuleta mshirika utaleta, namna ya kufungua kanisa jingine utafungua tu. Mungu atakuonyesha njia, na gharama zinawezekana tu, haijalishi kwamba ni vipi. Kuna watu wengine wanatoa viwanja kwa kuguswa na Mungu, lakini sasa mtu akitaka kwenda kufungua kanisa pia anafikiri sasa nikanunue kiwanja labda nitatakiwa kununua kiwanja cha shilingi milioni 5 au milioni 10. Sasa washirika wangu ni 50, kupata milioni 10 kwa mwaka ni vigumu. Sijui kusomesha mchungaji chuo cha Biblia ni vigumu. Lakini ukweli ni kwamba katika safari ya kumtumikia Mungu, Mungu anajitegemea. Mungu huwa analeta njia ambazo wakati mwingine ni nje ya uwezo wako.
John Banda, Media One TV, Dodoma.